Inawaletea.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإن تقوى الله يوجب الخلود في دار النعيم. يقول الله عز وجل في محكم تنزيله: إن الدين عند الله الإسلام. ويقول أيضا: ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rahma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kujihusia nafsi yangu kumwogopa Mwenyezi Mungu, kwani kumwogopa Mwenyezi Mungu ndiyo njia ya pekee ambayo inaweza kutufikisha sisi katika pepo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika khutba yetu ya leo tutazungumzia maudhui ambao kwenye inwan, je, Mashia ni Waislamu? Mashia ambao tuko nao hapa mjini Malindi, Mombasa, Lamu, wana misikiti, lakini mambo yao yote tukiangalia hayaambatani na Uislamu. Pia wao huvaa kanzu, wavaa kofia. Tuangalie leo kwa kupima matendo yao, kwa kupima maneno yao, tuyalinganishe na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuyalinganishe na maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tulinganishe vitendo vao pamoja na Uislamu. Hapo tutajua kwamba ni Waislamu ama si Waislamu. Nimetanguliza aya mbili za Qur'an. Aya ya kwanza Allah atuambia, inna dina inda Allahi alislam, hakika dini ambayo anayoikubali Allah Subhanahu wa Ta'ala, dini ya haki mbele ya Allah ni Uislamu. Kisha Allah akasema, waman yabtaghi ghaira alislami dina falan yuqbala minhu, ambaye atafuata mfumo wa dini ambao si wa Uislamu, Allah hatakubali dini hiyo. Kwa hivyo tuangalie Mashia. Mashia wako makundi mingi. Kuna Ismailia, kuna Jaafaria, kuna Bohora, Zaidia. Wote hawa hawako katika dini ya Uislamu. Kuna Ithna Asharia ambao pia kwa mtizamo wa Uislamu kama tutakavyoona wako nje ya Uislamu, lakini wana msikiti kama nilivyosema, huvaa kanzu. Waislamu wamekuwa na tashwishi. Tuangalie, tuwapime hao Mashia Ithna Asharia ambao ndio wameenea sana ulimwenguni kuanzia kutawala Khomeini Iran. Nguzo za Kiislam ni tano. Arkanul Islam khamsa. Atuambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, bunya al-islami ala khamsi, Uislamu umejengwa juu ya nguzo tano. Kwa hivyo jengo lina nguzo, nguzo zikipotea ilo jengo halisimami. Shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah. Nguzo ya kwanza ya Uislamu ni kushuhudia Kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah na Muhammad ni mtume wake. Wa iqami salah wa itai zakah wa somi Ramadhan wal hajj. Hizi ndizo nguzo ambao hata mtoto mdogo ukimuuliza miaka 8 atakwambia. Tuwaulize mashia, nguzo za dini ya kishia ni ngapi? Ni 6. Ndiyo mwanzo ni makosa kuzungumza na mshia kuhusu nikaha ya muta, kuhusu kuchanganya swala. Tumeenda mbali. Watu huangaliana kwenye mlango watakaoingia. Ule mlango tulioingilia ni moja. Hawa tayari mlango wa kwanza wa Uislamu wamekuwa hawakuingia na sisi. Nguzo za Uislamu ni 5, wao wana nguzo 6. Nguzo ya 6 al-imanu bil walaya, wilaya. Kwa hivyo nguzo za Kiislamu ni 5, Mtume ametaja 5, wao wameongeza nguzo ya 6. Kwa hivyo tayari kipimo cha kwanza tulimewapima mashia hawako katika Uislamu alokuja nao aloleta Allah kupitia kwa Bwana Mtume akatupa nguzo za Uislamu 5, wao zao ni 6. Tayari dini yao imekuwa tofauti na dini ya Uislamu. Vile vile tukiwaangalia mashia, mtu anapotaka kuingia kwenye dini ya Ushia huhitajika afanye nini? Sisi hapa akija mtu kafiri takusilimu, tutamleta mbele Waislamu wamjue, tumwambie sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hiyo tu. Akishasema tutasema ndugu yetu na tuko na yeye. Lakini kwenye Ushia angalia, atakayekuingia kwenye dini ya Ushia hulazimika afanye nini? Kwanza atamke shahada mbili ambazo wanatamka kwa ulimi, haziko ndani ya nyoyo zao.
أشهد أن لا إله إلا الله
أشهد أن لا إله إلا الله
وحده لا شريك له،
وحده لا شريك له،
لا شبيه له ولا نظير
لا شبيه له ولا نظير.
جل جلاله. أشهد أن محمدا رسول الله
أشهد أن محمدا رسول الله
صلى الله عليه وآله، وأشهد أنه سيد الأنبياء
وأشهد أنه سيد الأنبياء
وخاتمهم وخير الخلق أجمعين،
وخاتمهم وخير الخلق أجمعين.
Baada ya kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, mpaka aseme maneno haya, wa ashhadu anna aliyan waliyullah.
وأشهد أن أمير المؤمنين عليا
وأشهد أن أمير المؤمنين عليا
ولي الله
ولي الله صلوات الله.
صلوات الله وسلامه عليه،
Kwa hivyo tayari kwenye shahada pia tumekuwa mbali mbali sisi na mashia. Shahada zetu ni 2, zao hata si 3. Twende mbele. Wa ashhadu anna Fatimata az-Zahra wa abnaaha al-ma'sumin hujajullah. Shahada ya 4 hiyo.
وأشهد أن فاطمة الزهراء
وأشهد أن فاطمة الزهراء
وأبناءها المعصومين
وأبناءها المعصومين
حجج الله صلوات الله عليهم أجمعين.
حجج الله.
Kwenye Uislamu ni 2, tumefika ya 4 kwamba Ali ni waliyullah. Kama hujashuhudia hujawa mshia. Na Fatima na watoto wake Hassan na Hussein hujajullah. Bado shahada za kishia zinaendelea. Wa ashhadu anna Aba Bakrin wa Umar wa Uthman wa Aisha wa Hafsa fi nar.
أشهد أن أبا بكر وعمر
أشهد أن أبا بكر وعمر وعثمان
وعثمان وعائشة وحفصة
وعائشة وحفصة في النار.
في النار.
Ili uwe mshia mpaka useme, bado haijaisha, na ushuhudie kwamba Abu Bakar ambaye ndiye khalifa wa kwanza wa Uislamu, na Umar ndiye khalifa wa pili, na Uthman ndiye khalifa wa tatu, ukubali kushuhudia wenda motoni. Wa ashhadu anna Aba Bakrin wa Umar wa Uthman wa Aisha wa Hafsa, ukubali kuwa Abu Bakar na Umar na Uthman Na Aisha na Hafsa hao wataingia motoni. Ndiyo uwe mshia wewe. Kisha useme maneno haya, abrau ila Allahi, najitenga mbele ya Allah, min Abi Bakrin, kutokana na Abi Bakr na Umar na Uthman na Aisha na Hafsa, wasairi a'dai llah, na katika wale maswahaba wote ambao ni maadui wa Allah.
أبرأ إلى الله
أبرأ إلى الله
وإلى رسوله
وإلى رسوله
من أبي بكر
من أبي بكر وعمر وعثمان وعائشة وحفصة
وعمر وعثمان وعائشة وحفصة وسائر أعداء أهل بيت رسول الله،
وسائر أعداء أهل بيت رسول الله صلى الله عليه وآله.
أهل بيت رسول الله صلى الله عليه وآله.
Abrau ila Allahi, najitenga mbele ya Allah, min Abi Bakrin, kutokana na Abi Bakr na Umar na Uthman na Aisha na Hafsa, wasairi a'dai llah, na katika wale maswahaba wote ambao ni maadui wa Allah. Kwa hivyo tayari pimeni nyinyi wenyewe, tutapata kwamba kwenye shahada pia tumeachana mikono, kwenye nguzo za Kiislamu tumeachana mkono, kwenye shahada pia, ambao sisemi wenzetu Mashia wao wana shahada hizi tano, na shahada kubwa ni kushuhudia Abubakar atenda motoni. Jamani, kama aloleleka mbele ya mtume wa kwanza enda motoni, nani ataenda peponi? Ikiwa hakuna mtu ikiwa katika ummati Muhammad mwenye kuingia janna ni mmoja, namba 1 Abubakar, lakini wao huenda motoni kwao. Tuwaulize Mashia, tumetoka kwenye nguzo, wako tofauti na sisi kwenye shahada, shahada zao ni tano. Tuwaulize wenyewe Mashia, nyinyi ni Waislamu Mashia? Mashia watatujibu kupitia kwa mwanachuoni wao Ne'matullahi Aljazairi kwenye kitabu chake Al-Anwaru Nu'maniya. Ndugu zangu Waislamu, kabla sijaelezea, pengine haya maneno hujawahi kuyasikia, kwa sababu hata wale walimu wa Kishia wa hapa hawayajui haya, na kama wayajua bado hawajapewa ruhusa kuyatangaza. Leo mshia wa leo Jumaa atazungumza haya, wale watu watamkimbia pale. Kwa hivyo ruhusa haijatoka kutangazwa maneno haya, si tumechimba kwenye vitabu vao ili ujue ushia si Uislamu. Asema Ne'matullahi Aljazairi, inna la najtami'u mahum ala ilahin wala nabiyin, sisi mashia hatukutani, hatuwafikiani, si wamoja na ahli sunna kwenye Mungu wala mtume. Wadhalika, kwa sababu innahum yaqulun, wao ahlu sunna wanasema, inna rabbahum, mola wa ahlu sunna, mola wao kana Muhammadun nabiyahu, ni Mungu ambaye mtume wake ni Muhammad, wa khalifatuhu ba'dahu Abubakar. Kwa mashia wasema hawamwamini Mungu huu wao, Mungu ambaye tunamwamini kuwa mtume alimtuma Muhammad na khalifa wa mtume ni Abubakar, Mungu huwa hawamwamini mashia. Kipimo pima wewe, hawa ni Waislamu? Wanamkataa Allah, wanamkataa mtume. Wasemaje mashia? Wa nahnu naqul, mwanachuoni huyu anasema, sisi tunasema la naqulu bihadha rabb, sisi hatusemi tumwamini Mungu huu, wa bidhalika nabii, na huu mtume Muhammad hatumwamini. Bal naqul, bali sisi mashia twasema inna rabba alladhi, hakika Mungu ambaye khalifata nabiyihi, khalifa wa mtume wake, min baadi, baada yake Abu Bakar, laisa rabbuna, si Mungu wetu. Ni Waislamu hawa? Inna rabba alladhi, asema huyu ni mwanachuoni mkubwa, wakati wake alikuwa ni chairman wa Majlisi ulama ya Kishia, Ne'matullahi Aljazairi, kwenye kitabu chake Al-Anwaru Nu'maniya safha 278. Atoke mshia anaambia hakuna maneno haya nimuonyeshe, lakini hawajuruhusiwa kuyatangaza haya. Msione mtu amvaa kanzu, ni wenzetu hawa. Huku leo nitaambiwa kuja huu Wahabi wa Mombasa kufurisha watu. Shazoea kuambiwa. Kule mlango wa Papa nimezungumza ukafiri wa Mashia, lakini hapa nazungumza Mashia ni Waislamu, ili twende pamoja kuangalia.
Huyu ni mwanachuoni wa Kishia, asema inna rabba alladhi, Mungu ambaye khalifata nabiyihi Abu Bakar, khalifa wa mtume wake ni Abu Bakar, laysa rabbuna, si Mungu wetu, wala dhalika nabiyuna, wala huyo Muhammad si mtume wetu. Tumwangalie mwanachuoni wao wa karibu Al-Khomeini, alieneza Ushia. Khomeini asema nahnu na'budu ilahan, kwenye kitabu chake Kashful Asrar. Nataja vitabu watasema huyu anasema tu. Kashful Asrar, Khomeini anasema nahnu na'budu ilahan, sisi tumwabudu Mungu, naarifu, tunajua, anna a'malahu, kwamba amali zake, ya'tamidu ala al-aqli, hutegemea akili, wala yaf'alu shay'an, wala hafanyi jambo, mukhalifun lilaqli. Mungu wao wanamwabudu mashia ni Mungu ambao mambo yake akipanga huwa anaendana na akili, hayakhalifiana na akili. Laisa rabbu alladhi, siye Mungu ambaye bana baitahu, alojenga nyumba yake, aluluhiyya, ya uungu, wal adala, na uadilifu, wa din, na dini, thumma yahdimuhu biyadaihi, kisha akaivunda kwa mikono yake. Khomeini asema sisi tumwabudu Mungu tunayejua mambo yake anategemea akili, hapingani na akili. Siye Mungu ambaye anajenga jengo la uungu na ibada na dini kisha akavunja kwa mikono yake. Thumma yahdimuhu biyadihi wa yu'ti al-khilafa, kisha akampa ukhalifa Yazid wa Muawiya wa Uthman min al-ghasibin. Kwa hivyo Mashia wasema wao hawamwamini Mungu huu. Na wauliza nyinyi, wako kwenye imani ya Uislamu hawa? Wamekataa wenyewe, haya maneno ni yao. Kama mtu atasema ni urongo aje nimuonyeshe. Wenyewe wasema hatumwamini Mungu wenu, Mungu ambaye mambo yake hayako sawa. Hapa wanamtuhumu Allah biljahl, subhanallah. Wanamtuhumu Allah biljahl wadhuf. Kwa hivyo tayari kwamba tumepata picha kwa wao wenyewe kwamba hawako ndani ya Uislamu, bali wanadai kwamba Muhammad si alikusudiwa na Allah kupewa utumi. Allah sasa sisi tutasema kwamba Mungu wao, kwa sababu washatofautiana sisi na wao kwenye Allah, kwenye Rasul. Wao hawamkubali Allah kwa sababu Mtume Muhammad, Mungu huyu mtume wake alimweka Khalifa Abubakar, hawamwamini. Kwa hivyo wakisema Mungu, sio sema Mungu wao, wanamjua wao. Wasema Mungu alimtumiliza Jibril kwa Ali. Ali na Muhammad hawa ni cousin, wanafanana. Jibril akakosea, akaenda akampatia utume Muhammad. Qul illahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Allah amejisifu kwamba yeye ndiyo malikul mulk. Allah akipanga jambo lake hakuna binadamu aweza liondosha au anaweza libadilisha. Tu'til mulka man tasha, Allah humpa mfalme au amtakaye. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha, na anaungoa ufalme kwa atakaye. Wa tu'izzu man tasha, Allah anamuinua anayemtaka. Wa tudhillu man tasha, Allah anamdhalilisha anayemtaka. Biyadika alkhair, Allah kwako wewe kila kitu, khairi zote ziko kwako wewe. Innaka ala kulli shay'in qadir. Kisha Jibril akifanya mambo kwa amri yake, la innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun La yamassuhu illa almutahharun. Kisha Allah asema kwamba muta'in thamma amin. Jibril ni mwaminifu kwa risala. Malaika Allah amewasifu, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Malaika Allah amewasifu ni viumbe ambao wako chini ya amri, hawamuasi Allah. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara 'alayha malaikatun ghiladhun shidad la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Kwa hivyo Jibril alikosea. Hivi ni kumtuhumu Allah kuwa akitaka jambo lake kunaweza mwingine aweza akakataa akasema lisiwe hivi na lisiwe. Tayari utapata kwamba mashia wako nje ya Uislamu. Wao huku barabazani ukwambia Abubakar alidhulumu ukhalifa. Leo nafasi haitotosha kuzungumzia mambo mengi. Takuja siku nyingine tuzungumzie imani zao na Qur'an. Mashia wana Qur'ani yao ambao mashafu tulionao sisi kuna mbili zingine kama thuluthi mbili ziko kwao. Mashia wasema Abubakar alizificha hizi. Ni maudhui ambayo yataka tena nafasi. Mashia maswahaba kwao ndio maadui wa kwanza kwao. Maswahaba ambao Mtume alowapenda, aloshikana na wao, waliojitolea kwa hali na mali kusimamia dini, Mashia ndio maadui wao wa kwanza. Nikigusia gusia kuhusu maswahaba wao, wana shahada zao tumetangulia kusema ni kwamba ukubali kwamba Abubakar enda motoni na Umar na Uthman na Aisha na Hafsa. Bali Aisha wamesema ni mzinifu, na nimefurahi msikiti umeitwa Aisha. Aisha barra'aha Allahu minas samaa walladhina ja'u bil ifki usbatun. Lakini hawaiamini Qur'an. Tutakapokuja siku nyingine kuzungumzia imani zao na Qur'an, nitawatolea aya zao za Qur'ani yao. Aisha wanasema maneno makubwa sana. Mtume amekufa kwenye mapaja yake. Mtume jambo la mwisho ni mate ya Aisha kutanganyikana ya Mtume. Mswaki alioingia nao Abdurrahman bin Abi Bakar ndugu yake Aisha, Mtume akanyosha macho kutamani ule mswaki. Aisha akauchukua kwa Abdurrahman, akamumunya meno yake, akamumunya tena kwa mate yake, akampigisha Mtume, Mtume akafa. Kisha Rasulullah alikuwa na mwanamke malaya, bali wanasema makubwa kwa Mtume kwamba Mtume tupu yake itenda motoni kwa sababu alilala na wanawake wawili wa kishirikina, hakuwaoa. Rasulullah anawaambia wa innaka la ala khuluqin adhim. Na staajabu na watu ambao wanajidai wampenda Mtume kisha kwenye zefe wako pamoja na wao pia. Rasulullah leo mmoja wetu ambie mke wako ameonekana klabu, hata kama ni ukweli ataua pale mlangoni, ama sio? Uambie mamako ameonekana kizurura kule, wewe utaua kwanza, hata kama mamako kweli utaangalia baadaye. Lakini Rasulullah afdalul khalq, alosifiwa na Allah, na ndoa zake zote ni mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakufanya jambo kwa shahwa. Na kisa cha Aisha yanajulikana ni maarufu. Allah akamtakasa Aisha kutoka mbinguni, na Rasul akafa kwenye nyumba ya Aisha. Mpaka wanawake wake wa Mtume wengine walifanya wivu kwa Aisha, wakamshtakia Hafsa amati yake Mtume, mwambie sisi, yani anampenda sana Aisha mpaka anaugua, anasema Aisha ni lini siku ya Aisha? Wakampa ruhusa aende augue kwa Aisha. Wewe kwa kuwa una chuki na Mtume, una chuki na dini ya Uislamu, kiwango chako wafika kumtusi mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mama wa waumini. Annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Heshima yetu kwa Aisha mama yetu ni kumtukana.
Wallahi wanasema Aisha alikusanya dirham dinari 40 kwa umalaya. Aisha as-Siddiqa bintu Siddiq allati barra'aha Allahu min as-samaa walladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in maktasaba min al-ithm. Mpaka leo mashia wanasema Aisha alikuwa malaya. Mama yetu wa Islam, mpaka wakioza mtume hawakuwa na ruhusa kuolewa. Mimi na wewe tukifa wake zetu wataolewa. Heshima ya mama zetu wa Uislamu ni kwamba hata mtume alipokufa hawakuruhusiwa kuolewa. Heshima ya mtume. Ndugu zangu Waislamu, huo ndio ushia. Mumeona wenyewe pamoja na mimi namna walivyokuwa nje ya Uislamu. Usidanganywe na kanzu aliyovaa kama yako na mimi. Abu Jahal pia alivaa kanzu. Kanzu sio dini. Usidanganywe na msikiti kama wetu. Walijenga wanafiki Masjidu Dhirar, lengo lao ni kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na misikiti inayojengwa Malindi na Mombasa na Lamu, lengo lao ni kuvunja dini ya Uislamu, watu wartadi waingie kwenye Ushia. Kwa ndugu zangu Waislamu, kwa haraka haraka na time zimeisha, ujue kwamba dini ya Ushia ni dini nyingine na Uislamu ni dini nyingine, kama vile Uyahudi na Ukristo na Ushia. Ushia ni dini nyingine. Ukwambia sisi ni wamoja bwana, dhehebu, hakuna dhehebu la Kiislam litakalosema Abubakar aenda motoni. Hakuna dhehebu la Kiislam litakalosema mama waumini ni mzinifu. Lakini haya watakwambia hatusemi, lakini yako kwenye vitabu. Ruhusa ya kusemwa Kenya haijaruhusiwa. Ndugu zangu Waislamu, kama ulikuwa unatashwishi, sasa utaambiwa yule amekuja amekufurisha watu. Sijawakufurisha mimi, nyinyi wenyewe kwa maneno yenu mmesema si Waislamu. Je, nimewakufurisha? Mmekasirika. Abubakar kukufurishwa na wewe? Ruhusa kumkufurisha Abubakar? Nyinyi mna ruhusa kumkufurisha Abubakar na Umar na Uthman na Hafsa na Aisha, lakini amekufurisha watu. Wewe unasema yule akufurisha watu ama wale wakufurisha watu, mbona wao wakufurisha khalifa wa kwanza wa Uislamu? Kwa nini isiwe sawa sisi kuwakufurisha wao? Bali tutakapozungumzia insha Allah, tukipata nafasi tena, mashia na maswahaba, utapata wanayoyasema kuhusu maswahaba. Miongoni mwa maneno yao ni kwamba wale ambao wanawatambua maswahaba kuwa ni Waislamu pia wao makafiri. Sisi pia tunaamini Abubakar ni Muislamu, kwao makafiri. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala atuambia, wa qulil haqqu min rabbik faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Imefika wakati saa hii maduati wabainishie umma ukafiri wa mashia. Ni makosa kunyamaza. Imefika wakati saa hii maduat wasimame imara kubainishia Waislamu mashia si Waislamu. Watu wengi wameingia katika dini ya ushia, wamertadi. Ndugu yangu Muislamu, ikiwa wewe waambiwa tamka kusema Abubakar ni kafiri, tumesema la tasubu ashabi, msiwatukane masahaba zangu. Falau anna ahadakum, law kuwa mmoja wenu, anfaqa mithla uhudin dhahaban, atatoa mfano wa jabal Uhudi dhahabu, ma balagha mudda ahadihim walau nasifahu. Kucha Abubakar huwezi kuifikia wewe. Abubakar ameshiriwa ndani ya Qur'an, wama li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtighaa wajhi rabbihil ala wala sawfa yarda. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu samiul alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Alhamdulillahi alladhi yudha'ifu alhasanat wa ya'fu 'anis sayyi'at wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Qala ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an khulafaihi al-arba Abi Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sairi as-sahaba wa tabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, ayuha an-nas, usikum wa nafsi bitaqwallah, ittaqullaha wa kunu ma'a as-sadiqin. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzilihi, in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah. Ndugu zangu Waislamu, naomba dakika 5 kwa sababu nilichelewa kidogo, mtanisamehe. Ndio utaona lengo la mashia ulimwenguni ni kuvunja dini ya Uislamu. Kenya ilikuwa hakuna mashia miaka 20 30. Wakaangalia ni mlango gani wataingia Kenya na Afrika. Wakaangalia mambo gani yao kuna watu Waislamu wameshika huku. Wakapata watu wa maulidi, wapenda zefe zile, ibada ya makaburi, shirki zile, matanga matanga. Wakaona ni mlango wa kuingilia, wakaingia Lamu mwanzo. Waulize mtu yoyote wa maulidi, hakuna katika historia ya Uislamu ibada ya maulidi. Miaka michache iliyopita Lamu yenyewe ilisherehekea miaka 100 ya maulidi. Tuko mwaka 1441, ama sio? Lamu ilisherehekea miaka 100. Hakuna kwenye dini ya Uislamu ibada ya maulidi. Maulidi ni ibada kwenye dini ya Kishia. Maulidi ya Mashia. Nitawatolea kasida moja kuonesha maulidi yao. Wana kasida wasema tumpenda Muhammadi, tumpenda Muhammadi, semaje ne? Saidina Muhammad, Saidina Ali Mikdad. Tumpenda mtume wetu Muhammadi, sikushika kasida. Tumpenda mtume wetu Muhammadi, Saidina Ali na Mikdad. Angalia kwa maulidi yao, masahaba wote hawakutajwa, mtume, Saidina Ali na Mikdad. Hao ndio Waislamu kwao katika masahaba. Masahaba wote kwao waliritadi. Kwa hivyo maulidi yalizuliwa karne ya 4 au ya 6 au ya 7 na Mashia Misri kwenye Daulatul Fatimiyya. Maimamu masahaba hawayajui maulidi. Sasa dakika 5 hizi nitakujibu shuba za makhurafi walizotoa mwaka huu. Wasema tusoma maulidi kwa sababu tumtamani mtume hatukumuona. Wale masahaba mbona hawakusoma? Walimuona. Kuna kijana aitwa Zainul Abidin bin Hussein bin Ali bin Abi Talib. Huyu alikuwa ni mchaji Mungu, ni mjukuu wa Ali bin Abi Talib, mjukuu wa mtoto wa Hussein. Mtume ni babu yake. Huyu alikuwa ni mcha Mungu, mwanachuoni, na mwenye kuwa na hamu zaidi kumtamani ni familia, mbali na dini, kifamilia. Babu yangu simuona, huyu natamani ningemuona. Zainul Abidin, wapi maulidi yake? Waulize hao makhurafi, watu wa maulidi. Abubakar hakusoma maulidi, wasema walimuona hao walimuona. Zainul Abidin, mimi tuaja karibu, tusende mbali, karibu tu. Huyu ni mjukuu wa Ali ibn Abi Talib, mbona hakusoma maulidi? Ina maana hakumpenda babu yake? Hiyo hoja haisimami. Hoja nyingine wasema kwamba nyie hamumpendi mtume, hamtaki kumswalia mtume. Twauliza, hawa maswahaba hawakumswalia mtume? Ukutolea aya, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hiyo aya imekuja leo? Mtume hakujua kuwafasiria maswahaba wakaielewa? Maulidi si hakuna katika dini ya Uislamu. Someni tu mwayapenda, sababu yana maslaha ndani. Na mara hii maulidi yaweza kuwa na nguvu kipesa, watu wamepungua, kubidi madrasa zisifungwe, watoto waende maulidini. Mimi hupenda kuzungumza tena, kama nikitoka haina shida, tuzungumze ile kweli. Irani imedhamini maulidi ya Kenya sasa hii kwa sababu pesa za maulidi zimepungua. Irani wenyewe imedhamini maulidi, Mtu ameambiwa mtu aseme tu maulidi yangu pale fulani saa fulani itakuwa watu kadhaa, chakula fulani na pesa za kutuzwa watu pia. Nani aloswali akatuzwa jamaa? Uliwahi kuswali kuja kutoa 1000 kofiani jamaa? Mimi natoa khutba, pengine wengine wameipenda. Nani aliniletea 1000 akanituza? Atuzae huwa wacheza ama sio? Kwa hivyo nisende mbali, inshallah tukipata nafasi zaidi tutaweka muhadhara haswa tueleze kwa urefu moja moja imani zao na Qur'an, imani yao na maswahaba, yote tuangalie ili tufungukiwe zaidi inshallah kwamba hii ni dini nyingine isiyokuwa dini ya Uislamu. Na maulidi si ya makhurafi hawa, maulidi si yenu, maulidi ya Mashia. Na kama nyinyi mwampenda mtume, mbona mko na wao hawa wamtukana mtume wao? Allahumma aminna fi awtanina wa aslih a'immatana wa ulata umurina wa ayyid bil haqqi a'immat al muslimin wa wafiqhum lima tuhibbu wa tarda. Allahumma a'izz al islam wal muslimin. Allahumma ansur man nasara dina Muhammad wa khudh man khadhala al muslimin. Allahumma arina al haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله على آلائه واشكروه على نعمه ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.